Hali gani mtazamaji wa Global TV, leo hii ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya wanawake duniani kitaifa, ikiwa pia imesherehekewa huko au imeadhimishwa visiwani Zanzibar na mgeni rasmi akiwa ni mwanamke wa nguvu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tuwatakie heri kina mama wote duniani kwa niaba ya Global TV. Heri ya siku yenu wapambanaji wote ambao mko site, ambao mnafanya shughuli mbalimbali, lakini pia kwa mama yangu mzazi ambaye bado anaendelea kuishi na kwa mke wangu, Happy Women's Day. Leo ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2021, nikiwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mimi naitwa Korumba underscore Babas na ripoti kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021, ikiwa ni kesi ya uhujumu uchumi na mkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Kuanzia siku ya jana ambayo ni tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2021, shauri hili lilianza kusikilizwa baada ya kuahirishwa kwa kipindi kirefu kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kusikilizwa kwa rufaa yake ya kesi ya awali ambayo ilimkuta akiwa na hatia ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo imemfunga yeye pamoja na mshtakiwa mwingine ambaye ni Sylvester Nyego miaka 30. Sasa kwa siku ya jana mshtakiwa Enoki Togolani akiwa ni mshtakiwa namba 2 alianza kujitetea katika mahakama hii ya hakimu mkazi, lakini kabla ya kujitetea wakili anamsimamia mshtakiwa nambari 3 katika shauri hili ambaye ni Watson Maumange. Wakili huyo ambaye ni Fidel Gwemelo alijiondoa kumsimamia mshtakiwa huyo kwa kudai kwamba wamepishana kimaslahi. Baada ya kueleza hivyo mahakamani hapa, hakimu akamuuliza mshtakiwa huyo namba 3 ambaye ni Watson Maumange kama hilo ni la kweli, akadai kwamba ni la kweli, na alipoulizwa ni nani atakayemsimamia akaeleza kwamba atajitetea yeye mwenyewe mahakamani, na siku ya leo ilipaswa ajitetee. Kabla hujafika siku ya leo, tumalizane na siku ya jana ambayo hatukuiripoti kupitia Global TV. Siku ya jana mshtakiwa namba 2 ambaye ni Enoki Togolani anakuwa ni mshtakiwa wa tatu kujitetea, na kwa siku ya jana alieleza kwamba yeye ni mkazi wa Arusha na shughuli yake kubwa ni kufanya biashara kama dalali wa mazao, na anaeleza kwamba siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku ambayo inadaiwa kwamba mfanyabiashara Francis Mroso alitoa kiasi cha fedha milioni 90 kwa Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake, huku akimtishia kwamba atoe kiasi hicho cha fedha ili asifunguliwe kesi au uhujumu uchumi kutokana na kukwepa kodi. Siku hiyo yeye alifanya mawasiliano kama dalali na watu kadhaa kupitia simu yake, ikiwemo simu ambayo alifanya nayo mawasiliano ni 0759 70 71 71 ambayo iliwahi kuelezwa mahakamani hapa kwamba mmiliki wake ni Lengai Ole Sabaya, huku akieleza kwamba wakati anafanya mawasiliano hayo hakujua anawasiliana na nani, japo simu hiyo ilipokelewa na aliyekuwa anaongea upande wa pili alikuwa ni mwanamke. Alieleza mahakamani hapa kwamba yeye siku ya tarehe 24 alipigiwa simu ya kufika kituo cha polisi, na baada ya kufika hapo alishikiliwa na aliweza kumtambua au kumfahamu Lengai Ole Sabaya kwa mara ya kwanza tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 alipopandishwa naye mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi maeneo ya Sekei. Katika ushahidi pia aliotoa kwa siku ya jana, alieleza kwamba aliwahi kufatwa na maafisa TAKUKURU akiwa magereza, huku akimshawishi kwamba aeleze ukweli na ufahamu kuhusiana na Lengai Ole Sabaya, kwa sababu katika kesi hiyo anayetafutwa ni Lengai Ole Sabaya na sio yeye, na endapo atatoa ushirikiano huo basi yeye atakuwa huru, kwa maana ya kwamba atafutiwa mashtaka na hataunganishwa katika kesi hiyo. Kaieleza mahakama kwamba yeye akadai kwamba hafahamu lolote kuhusiana na Lengai Ole Sabaya. Pia akaeleza kwamba kwa siku hiyo ya jana kwamba baada ya kueleza hivyo ugomvi mkubwa ulitokea na mkuu wa gereza msaidizi akawaondoa maafisa hao wa TAKUKURU pale gerezani. Mwisho akaiomba mahakama imwachie huru, huku akidai kwamba yeye hahusiki na hafahamu mashtaka hayo. Na alipoulizwa kwenye maswali na mawakili kuhusiana na kutajwa na mlalamikaji ambaye ni Francis Mroso kwamba alimuona siku hiyo ya tukio, alieleza kwamba shahidi huyo Francis Mroso alieleza mahakamani hapa kwamba alikuwa hamfahamu, lakini pia alieleza kwamba kuna mkanganyiko wa maelezo ya shahidi huyo, huku akieleza kwamba kuna wakati alieleza kwamba alimuona akiwa amevaa kaunda suti ya blue na kuna wakati pia alieleza kwamba alimuona akiwa amevaa kaunda suti ya dark blue. Lakini pia alipoulizwa kwamba ilikuwaje akaonekana kwenye CCTV camera zilizokuwepo maeneo ya benki CRDB kwa Mrombo, akaeleza kwamba alieleza kwamba alimfahamu na kumtambua ni Francis Mroso kupitia hizo CCTV camera footage ambazo zililetwa mahakamani, huku akieleza kwamba Francis Mroso yeye ambaye ni mlalamikaji katika shauri hili hana utaalamu wowote wa utambuzi wa kutumia hiyo CCTV camera footage na hakuna shahidi mwingine yeyote ambaye aliweza kumtambua kupitia hizo CCTV camera footage. Na kuhusu kudaiwa kwake kwamba yeye ndo alikuwa akilipa bili kupitia namba yake ya simu walipokuwa wanafanya matumizi jijini Dar es Salaam, shahidi huyo akajibu kwamba hakuna ushahidi wowote ulioletwa kuthibitisha kwamba namba yake ndio ilikuwa ikitumika katika kulipa bili hizo, na akadai kwamba yeye hakuwahi kutumia simu yake kufanya malipo yoyote na alikuwa hamfahamu Lengai Ole Sabaya hadi siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 alipopandishwa naye kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi maeneo ya Sekei.
Kuja leo ambao ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2021, mshtakiwa nambari 4 ambaye ni John Odemba, yeye alipanda mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha na kuanza kujitetea, akieleza kwamba yeye ni mkazi wa Arusha lakini ni mzaliwa wa Musoma, huku akieleza kwamba kazi yake yeye ni kuuza mitumba. Na alipoulizwa ilikuwaje akakamatwa na kuunganishwa katika shauri hili akiongozwa na wakili Moses Mauna, akaeleza kwamba yeye siku ya tarehe 20 alipigiwa simu na kufika kituo cha polisi ambapo alimuuliza maswali kuhusiana na kumfahamu Lengai Ole Sabaya, huku akimuonyesha picha tofauti tofauti, na akaeleza kwamba aliwajibu kwamba alikuwa hafahamu. Baada ya hapo akaachiwa, akaambiwa akaendelee na shughuli zake. Siku hiyo hiyo tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 akapigiwa simu tena majira ya jioni, na alipofika kituo cha polisi akawakuta askari wakiwa na maafisa wa TAKUKURU ambapo walimueleza kwamba walikuwa wanahitaji kuzungumza naye. Baada ya kuzungumza naye, anadai kwamba maafisa hao wa TAKUKURU walimhoji kuhusiana na Lengai Ole Sabaya. Baada ya hapo wakamshikilia katika ofisi zao za TAKUKURU kwa muda wa siku 14 pasina kumweleza kosa lake wala kumfikisha mahakamani. John Odemba anakuwa ni mshtakiwa wa tatu mahakamani hapa kueleza kwamba maafisa TAKUKURU walimfuata magereza kumshawishi aeleze kwamba anamfahamu Lengai Ole Sabaya na aeleze kile anachokifahamu kuhusiana na kesi hii kwa kueleza kwamba aliambiwa kwamba yeye hahusiki katika kesi hii na hawana mpango naye, wanamtafuta ni Lengai Ole Sabaya, hivyo akiri kwamba anamfahamu na aeleze chochote anachokifahamu kuhusiana na Lengai Ole Sabaya. John Odemba akajibu kwamba yeye alichojibu ni kwamba hamfahamu Lengai Ole Sabaya na alikuwa hamfahamu zaidi ya kufahamiana naye siku ya tarehe 4 mwezi wa 6 alipofikishwa mahakamani huko Sekei. Baada ya kujibu hivyo, anaeleza kwamba maafisa hao walimjibu kwa kuwa hayuko tayari kutoa ushirikiano, ataendelea kubaki pale pale gerezani Kisongo. John Odemba mbele ya hakimu mkazi anasikiliza shauri hili, Dr. Patricia Kisinda akaeleza baada ya kujibu hivyo ni kweli ameendelea kubaki hapo zaidi ya miezi 10 sasa akiwa katika gereza hilo la Kisongo. Na alipoulizwa na wakili Moses Mauna anaeleza nini mahakama juu ya utetezi wake na aliyoongea mahakamani na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo kuhusiana na kesi hiyo, John Odemba kwa uchungu akaanza kufuta machozi huku akiongea kwa kwikwi na kusema, mheshimiwa sana hakimu, naiomba mahakama yako. Kabla hajaendelea akajikuta anaishiwa nguvu na kukaa chini huku akiwa analia, akafuta machozi. Hakimu Dr. Patricia Kisinda akamwambia pumzika kidogo alafu utaendelea. Akainama chini huku akifuta machozi kwa sekunde kama 30 hivi, kisha akanyanyua uso wake na kusimama juu huku akiwa anafuta machozi akasema kwamba Mheshimiwa Hakimu, naomba mahakama yako iniachie huru na kunifutia mashtaka kwa kuwa mashtaka yaliyofunguliwa yote siyafahamu na mimi sihusiki kwa namna moja au nyingine katika mashtaka hayo. Naomba niachiwe huru nikaungane na familia yangu. Baada ya kusema hivyo, wakili wake Moses Mauna akaeleza kwamba ameshamaliza kutoa ushahidi wake na wako tayari kwa ajili ya cross examination. Upande wa utetezi akasimama wakili Sylvester Kaunduka na kumuuliza kwamba shahidi namba 13 aliyefika mahakamani hapa alieleza kwamba aliwahi kukuchukua maelezo ya wewe kukiri makosa yako katika ofisi zao za TAKUKURU. Unaelezeaje ushahidi huo? Shahidi huyo ambaye ni John Odemba akaeleza kwamba shahidi namba 13 ni shahidi wa uongo kwa kuwa kama alitambulisha mahakamani kama yeye ni afisa mchunguzi na ndiye alimpelelezi mkuu katika shauri hilo, na yeye kama mtuhumiwa kama ni kweli alimchukua maelezo ya kukiri, ulikuwa ni ushahidi wa muhimu sana kama aliweka kwenye maandishi, kwa nini hakuleta ushahidi huo utumiwe na mahakama kama sehemu ya vielelezo kama ushahidi? Na akaeleza kwa sababu hakufanya hivyo ni dhahiri kwamba ni ushahidi aliotoa hapo ni wa uongo na yeye hakuwahi kuchukuliwa maelezo hayo yoyote, na kudai kwamba kama afisa wa serikali alitoka katika taasisi muhimu ya TAKUKURU kama huyo anafanya jambo kama hilo, watu watakosa imani na taasisi hiyo. Na alipoulizwa kuhusiana na maelezo tolewa pia na shahidi huyo wa 13 kwamba alikiri kwamba alichukua kiasi cha fedha 300,000 maeneo ya Tulia Lodge, hilo analizungumziaje? Shahidi huyo akajibu kwamba yeye alipokuwa mahakamani hapo alimsikiliza shahidi huyo wa 13 na alimsikia akisema kwamba alichukua kiasi hicho cha fedha 300,000 akiwa ndani chumbani na alipewa na Lengai Ole Sabaya. Akaeleza kama alikuwepo ndani chumbani na alipewa na Lengai Ole Sabaya, kama alichukua maelezo yake yeye aliyepokea, kwa nini hakuchukua maelezo pia ya mtu aliyetoa ambaye ni Lengai Ole Sabaya? Tafsiri yake kwamba ushahidi pia aliyoutoa ulikuwepo ni wa uongo na yeye hakuwahi kuchukuliwa maelezo yoyote kuhusiana na hilo. Na alipoulizwa kama kuna shahidi yoyote alieleza namna gani ambavyo hizo 300,000 alizitakatisha, shahidi huyo akajibu kwamba hakuna shahidi yoyote upande wa jamhuri aliyefika mahakamani hapo na kueleza kwamba hizo 300,000 ambazo zinadaiwa kwamba alikabidhiwa na Lengai Ole Sabaya alizitakatisha vipi. Akijibu swali la wakili Sylvester Kaunduka, John Odemba alieleza kwamba yeye hakuwahi kuwa mlinzi binafsi wa Lengai Ole Sabaya na hajawahi kupata mafunzo yoyote ya ulinzi, huku pia akidai kwamba Lengai Ole Sabaya alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai, hivyo alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Askari wote walikuwa chini yake, hivyo angehitaji ulinzi binafsi basi angewatumia hawa askari na sio watu binafsi. Alipoulizwa kwamba alitajwa na Francis Mroso katika kesi hii, akieleza kwamba alimuona siku ya tukio na alipanda kwenye gari lake. Shahidi huyo alieleza kwamba Francis Mroso hakusema kwamba alimuona yeye, ila alieleza kwamba alimuona mtu mwenye sura ngumu na misuli iliyojazia ambaye alipanda kwenye gari lake. Lakini shahidi mwingine kutoka katika gereji ya Mroso, yeye alieleza kwamba alimuona mtu huyo mwenye misuli na sura ngumu akipanda miongoni mwa magari yaliyokuwa yamefika pale katika eneo la gereji ya Francis Mroso na sio kwenye gari la Francis Mroso. Hivyo akaeleza kwamba huyo mtu anayetajwa kuwa na sura ngumu na misuli iliyojazia sio yeye na hamfahamu Francis Mroso kama ambavyo Francis Mroso alivyodai mahakamani kwamba hakuwahi kumuona yeye John Odemba kabla. Baada hapo akasimama wakili upande wa Jamhuri Ofmed Mtenga na kumwomba hakimu airishe shauri hilo kwa sababu ilikuwa imefika saa 8:30, akieleza kwamba makubaliano yalikuwa kwa sababu leo ni siku ya wanawake. Hakimu alieleza kwamba ingeisha kusikilizwa kesi hiyo mida ya saa 8 na kuahirishwa, kwa hiyo ilikuwa imebakia nusu saa. Hivyo akamuomba hakimu airishe kwa sababu muda anaona hautoshi. Hakimu Dr. Patricia Kisinda akamweleza kwamba nusu saa inatosha wao kuendelea, hivyo waendelee. Baada ya kujibiwa hivyo, Ofmed Mtenga akamgeukia John Odemba katikati ya mahakama na kuanza kumuuliza maswali. Umesema kwamba hapa mahakamani wewe unaitwa John Odemba. Shahidi akajibu ndio. Mbona unalia au unajutia yale ambayo umeyafanya? Shahidi akajibu kwamba kuhusu kulia kwangu siwezi nikakujibu, wewe uliza swali jingine. Baada ya kujibu hivyo akamuuliza unaishi maeneo gani? Akajibu Njiro. Wewe ni mzaliwa wapi? Akamwambia ni mzaliwa Musoma. Akamwambia ulikuja Arusha mwaka gani? Shahidi akajibu kwamba sikumbuki. Ukumbuki mwaka ambao ulikuja Arusha? Shahidi akajibu kwamba ni zaidi ya miaka 8 iliyopita. Zaidi ya miaka 8, je, ni mwaka gani? Shahidi akajibu kwamba sikumbuki, nimekuambia ni zaidi ya miaka 8. Baada hapo akamuuliza je, unajishughulisha na swala gani hapa Arusha? Shahidi huyo akajibu kwamba anajishughulisha na biashara ya kuuza nguo. Na alipoulizwa je, una leseni ya biashara hiyo unayoifanya? Shahidi huyo akajibu kwamba nauzia sehemu ambayo nimetengeneza kibanda, hivyo ni biashara ndogo ambayo haihitaji leseni. Akamwambia kama hauna leseni, je, una kithibitisho gani kwamba wewe unafanya biashara hiyo? Shahidi huyo akajibu kwamba ana kitambulisho cha mjasiriamali ambacho ni kitambulisho cha machinga. Akamuuliza je, hicho kitambulisho cha machinga umekuja nacho hapa mahakamani? Akajibu kwamba kina wakili wake ambaye ni Fidolin Gwemelo. Na alipoulizwa je, kitambulisho hicho pia kina jina lake? Akajibu kwamba vitambulisho vyote vya machinga havina majina na hivyo cha kwake pia hakina majina ila kina namba tu. Na alipoulizwa eneo ambalo amejenga kibanda hicho cha biashara anayemiliki hapo ni nani? Shahidi huyo akajibu kwamba hamfahamu mmiliki wa eneo hilo. Hayo tu ni baadhi ya maswali ambayo yaliulizwa kwa siku ya leo, kwa maana baada ya maswali hayo ikawa imefika saa 8 na wakili wa Jamhuri Ofmed Mtenga akaiomba mahakama iahirishe shauri hili hadi siku nyingine kwa kuwa muda wa saa 8 kamili ulikuwa umeshafika. Na Dr. Patricia Kisinda akauliza upande wa utetezi wakaridhia hilo na akairisha shauri hili hadi siku ya kesho tarehe 9 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Tukutane tena kwa siku ya kesho kwa ajili ya kuendelea kufuatilia shauri hili namba 27 mkwaju mwaka 2021 na mkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, huku tayari washtakiwa wanne wakiwa wamejitetea. Kwanza akiwa ni Lengai Ole Sabaya, wa pili akiwa ni Sylvester Nyegu, wa tatu akiwa ni Enoki Sogolani, wa nne ndio huyu ambaye anamalizia ambaye ni John Odemba. Lakini pia baada ya hapa atafuatia Watson Maumange ambaye yeye amemkataa wakili na akasema kwamba anajipanga vizuri kwa sababu leo ndio ilitakiwa ajitetee, akasema hapana, yeye atajitetea kwa siku ya kesho. Endapo John Odemba atamaliza mapema maswali ya cross examination na chief examination, basi atafuatia Watson Mahumange. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Skole Babas. Unaweza kunifollow Instagram kwa jina hilo hilo la Korumba Le Babas, wakati Global TV ni Global Publishers. Tufuatilie kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Happy Women's Day kwa siku ya leo tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Kwa heri.